Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Alikuwa rais wa Afrika Kusini Jacob Zuma akana kuvunja sheria alipoingia mikataba na familia ya Gupta, kaka watatu wanaodaiwa kuwa kiini cha ufisadi. Iran yataka nchi za Umoja wa Ulaya zichukue hatua kuzuia kuporomoka kwa makubaliano ya kimataifa ya kinyuklia. China na Myanmar wavutana juu ya ujenzi wa mradi wenye utata wa mtambo mkubwa wa nguvu za umeme kwa kutumia maji nchini Myanmar.
Na Senegal na Algeria wamejitengea nafasi katika fainali ya kombe la taifa bingwa Afrika, na sisi tuko nao bampa hapa Cairo.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Aliyekuwa rais wa Afrika Kusini Jacob Zuma ametoa msururu wa tuhuma wakati alipofika mahakamani kusikilizwa kwa kesi ya ufisadi. Akiwa amekula kiapo, Bwana Zuma amesema madai ya kila mara kuwa alikuwa mfisadi ni njama iliyopangwa kumdhalilisha. Pia amewashtumu baadhi ya wanasiasa waandamizi wa chama cha ANC kwa kuongoza kampeni dhidi yake kwa nia ya kumchafulia jina. Hii hapa taarifa ya Wazir Khamsin.
Rais mstaafu Jacob Zuma akiwasili mbele ya jopo la mahakama linalochunguza ufisadi katika serikali likiongozwa na naibu jaji mkuu wa Afrika Kusini Raymond Zondo. Jopo linachunguza mikataba ya biashara inayohusisha maafisa wa serikali, familia ya kibiashara yenye utata ya Gupta na mashirika ya umma ambao Bwana Zuma anatuhumiwa kuyasaidia kushiriki katika ufisadi na kuendeleza ubadhirifu wakati akiwa madarakani.
I've been vilified.
Muda wote huo amekanusha madai haya, huku mawakili wake wakitaja jopo hili la uchunguzi kama hatua ya kumdhalilisha tu.
A worrying point is that
Rais huyu mstaafu amepuuza yanayosemwa kuhusu uhusiano wake na familia ya Gupta, lakini akakiri kuwasaidia kuanzisha biashara ya magazeti na kituo cha televisheni. Hii ni baada ya kushtumu vyombo vya habari vya Afrika Kusini kwa kuwa na upendeleo na kutotenda haki. Aliongeza tuhuma dhidi ya mawaziri ambao walihudumu chini ya uongozi wake kwa kuwa majasusi wa utawala wa ubaguzi wa rangi. Ushahidi wa Zuma unatarajiwa kukamilika katika muda wa siku 5. Wazir Khamsin, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mkuu wa shirika la afya duniani amesema kuthibitishwa kuwepo mwathiriwa wa Ebola katika mji uliojaa watu wa Goma huenda ikabidi kubadilisha mfumo wa kupambana na ugonjwa huo. Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus ameuambia mkutano unaofanyika Geneva nchini Uswizi lazima auitishe mkutano wa dharura. Rais Trump amezidisha jazba kuhusu matamshi yake aliyoyatoa dhidi ya wabunge wanne wanawake wa chama cha Democrat. Matamshi hayo yametajwa kuwa ya kibaguzi. Siku ya Jumapili, Bwana Trump aliandika kwenye Twitter yake kwamba wanawake hao warejee katika nchi wanazotoka na amewashtumu wanawake hao kuwa na chuki dhidi ya Marekani. Watu wasiopungua 67 wamekufa na wengine 30 bado hawajulikani waliko kutokana na mafuriko na maporomoko ya udongo yaliyotokea nchini Nepal katika kipindi cha siku 5 zilizopita. Mafuriko pia yameathiri nchi ya Bangladesh na kaskazini mashariki mwa India. Wakati mvua kubwa zaidi zikitabiriwa, maafisa wametahadharisha watu wanaoishi kwenye maeneo ya karibu na mto kuwa makini. Mawaziri wa Umoja wa Ulaya wanakutana mjini Brussels katika juhudi za kuokoa makubaliano ya nyuklia na Iran. Tangu Marekani kujiondoa, kumekuwa na shaka matokeo ya mkataba huo wa 2015 uliopunguza kiwango Iran inapaswa kurutubisha madini ya urani ili kuondolewa vikwazo. Waziri wa mambo ya nje wa Uingereza amesema yeye na wenzake wanataka kuipatia Iran nafasi ya kuendelea kuzingatia kanuni za makubaliano hayo. Esther Kahumbi anaarifu.
Chanzo kikubwa cha mzozo ulioko Ghuba ni utafiti tata wa nyuklia unaofanywa na Iran. Uingereza, Ufaransa na Ujerumani bado wana matumaini ya kufanikisha mkataba wa 2015 ulioweka kikomo utafiti huu.
Lakini Rais Trump alijiondoa kutoka mkataba huu na kuongeza vikwazo, na Iran sasa inasema inakiuka mkataba huo kwa sababu hauleti manufaa ya kiuchumi yaliyoahidiwa. Theresa May, Emmanuel Macron na Angela Merkel walitoa taarifa kwa pamoja wakisema wana hofu ya hatari kufuatia vikwazo zaidi kutoka Marekani na uamuzi wa Iran kutoendelea kuzingatia nguzo muhimu za makubaliano hayo. Waliendelea kwa kutoa wito kwa mataifa yote kupoa kwanza na kufikiria matokeo ya hatua wanazochukua. Hii huenda ikaghadhabisha Marekani, kwani taarifa yao inaonekana kusema sera kali za Marekani ni sawa na zile za Iran.
Iran bado ina mwaka mmoja kabla ya kutengeneza silaha ya nuklia. Tunafikiri kuna nafasi japo ndogo ya kutekeleza mkataba huu.
Rais wa Iran amesema taifa lake liko tayari kufanya mazungumzo na Marekani iwapo vikwazo vitaondolewa na Marekani kurudi kwa makubaliano. Lakini Marekani imekataa masharti hayo. Mataifa ya Uropa yanatumai kuzuia mzozo huu kuzidi. Esther Kahumbi, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Rais wa zamani wa Afrika Kusini Jacob Zuma ameliambia jopo la mahakama kwamba madai ya ufisadi dhidi yake ni njama tu za kumwondoa katika ulingo wa kisiasa. Pia amekanusha kuvunja sheria katika uhusiano wake na familia ya kina Gupta wakati alipokuwa madarakani. Iran imezitaka nchi za Ulaya kuchukua hatua zifaazo ili kuzuia kusambaratika kwa makubaliano ya kimataifa kuhusu nyuklia. Wito huo umetolewa wakati mawaziri wa mambo ya nchi za nje wa Muungano wa Ulaya wakikutana kujadili mpango huo, huku wasiwasi baina ya Iran na Marekani ukizidi kuongezeka. Na sasa basi ni wakati wa kupata taarifa za michezo. Naungana na mwanamichezo wetu Dayo Yusuf moja kwa moja kutoka mjini Cairo kutupa habari za AFCON.
Asante sana Zuhra. Nam, kama ulivyosikia hapo mwanzo kabisa tukitaja ni kwamba tunaelekea fainali ya kombe la taifa bingwa Afrika, lakini kabla ya hayo kabisa, habari zaidi ni kwamba rais wa shirikisho la kandanda Afrika Ahmad Ahmad anakabiliwa na shinikizo kubwa za kuachia uongozi, huku shirikisho la kandanda duniani FIFA likiwa linaendelea na uchunguzi dhidi yake. Uchunguzi uliofanywa na BBC imegundua kwamba Bwana Ahmad alipokea marupurupu mara mbili baada ya kudai kwamba kuwa katika nchi mbili tofauti katika kipindi cha siku 9 wakati wa kombe la dunia la mwaka 2018. Kwa mujibu wa nyaraka tulizoziona hapa BBC, makamu wa rais wa FIFA alidai malipo mara mbili kutoka kwa shirikisho la kandanda CAF kwa kazi aliyofanya kati ya Juni mnamo 23 na Julai tarehe 1. Naam, tukirejea mechi za AFCON ni kwamba Nigeria waliweza kuzimiwa ndoto yao ya kunyakua kombe la AFCON kwa mara ya 4, ambapo ilizimwa na Riyad Mahrez katika kutinga goli moja safi sana kutokana na mkwaju wa free kick katika dakika la salama na kusababisha Algeria kuwaondoa matai Nigeria. Naam, Algeria ilitangulia kuandika goli baada ya mchezaji wa Nigeria William Troost-Ekong kujifunga bao timu yake yenyewe. Algeria sasa ipo mbioni kutafuta kunyakua kombe hilo kwa mara ya pili, ikiwa mara ya kwanza kwao kunyakua kombe hilo ilikuwa mwaka wa 1990. Kumbuka wakati huo nahodha wa mbweha hao wa Jangwani Mahrez alikuwa hata hajazaliwa.
We had already the confidence, I think, but this game, yes, give us more confidence to play the final.
Tulikuwa tunajiamini kabla ya mechi hii, lakini sasa mechi hii imefanya imani hiyo kuimarika maradufu ili kupambana na mechi ya fainali.
It's going to be another battle, another tough game, but I think we are capable to win it.
Itakuwa mchezo mwingine mgumu sana, lakini najua tunaweza kumudu, kwani tumecheza dhidi ya Senegal kwenye mechi za makundi.
We played Senegal in the group stage. It's a very good team.
Ilikuwa free kick nzuri sana na ndiyo maana ilibadili mwelekeo wa mechi. Siku ile nyingine tulishinda mechi katika dakika za lala salama dhidi ya Afrika Kusini na leo tumeshindwa. Ndiyo hali ya mchezo.
Na Algeria basi itakumbana na Senegal katika fainali hapo siku ya Ijumaa. Timu hizi mbili zilianza mashindano katika kundi moja sawa na Tanzania na Kenya, na sasa zinamenyana tena katika fainali. Kwenye hatua ya makundi, Algeria iliweza kuicharaza Senegal 1-0. Senegal kwa upande wao walinufaika kutokana na goli la kujifunga la Tunisia katika muda wa ziada. Hii ni mara ya pili kwa Senegal kutinga hatua ya fainali. Mara ya kwanza ilikuwa ni mwaka 2002 ambapo walipoteza kwa mikwaju ya penalti dhidi ya Cameroon. Na Beryl Wambani anasimulia zaidi kuhusu heka heka za kusherekea ushindi huo.
Umati mkubwa wa wenyeji uliokuwa umejitokeza Jumapili jijini Dakar katika eneo la Place de la Nation ili kushabikia timu ya taifa. Nyusoni mwao kulidhihirika wasiwasi na pia matumaini. Tunisia walikosa kufunga penalti. Senegal pia ikafuata mkondo, na wakati Tunisia ilipojifunga, umati uligubikwa na furaha.
Walionyesha kuwa ni Simba kweli. Walionyesha dhamira na msukumo. Tunajivunia sana wachezaji wetu.
Nina furaha sana, wachezaji wamecheza mchezo mzuri sana. Mungu atusaidie tushinde fainali ili tulete kombe Senegal.
Huu ni mwaka wa Senegal. Misri ni nchi yenye heri kwa Senegal. Mwaka huu utakuwa mwaka wa Simba wa Teranga.
Ni matukio yaliyoleta furaha ambayo Senegal haijaishuhudia kwa muda mrefu.
Ni msisimko ambao hauwezi kutabirika, huwezi kudhibiti chochote, hata mbinu wala mchezo wanaposhuka uwanjani. Kama kocha uko nje ya uwanja, unatoa ujumbe lakini haupokelewi. Mechi ya leo ilikuwa ajabu na itakaa muda mrefu katika kumbukumbu za soka ya Afrika.
Tunapoondolewa inaumiza, lakini tunaweza kusema tulicheza kwenye ngazi sawa na timu ya Senegal. Tulipata fursa, lakini kwa bahati mbaya hatukuwajibika. Labda penalti tuliyokosa ingebadilisha matokeo.
Simba wa Teranga sasa watashiriki fainali ya AFCON kwa mara ya kwanza katika miaka 17. Nchi hii yenye raia milioni 15 hatimaye huenda ikapata nafasi ya kuongeza jina lake kwenye orodha ya timu kubwa za soka Afrika. Beryl Lombani, BBC.
Asante Beryl kwa hayo. Na naye hapa Oli Mjengwa, mchambuzi, tulikuwa nawe Ijumaa, manake tuliangalia nusu fainali mambo yatakuwa vipi, na nikasema hebu tuje tuangalie yale uliobashiri siku ya Ijumaa, unatazama vipi leo?
Ndio, ndio. Kwa kweli jana kulikuwa na mechi kali za kukata na shoka, na najua kwamba nilisema niliwapa Tunisia nafasi kubwa kutinga fainali, lakini kilichowaumiza Tunisia jana ni kwamba mechi iliingia katika muda wa nyongeza. Tukikumbuka kwamba Tunisia wameshacheza mechi moja ya dakika 120 dhidi ya Ghana. Kwa hiyo ilikuwa wazi kwamba wachezaji wa Tunisia walikuwa wamechoka sana katika muda wa extra time, na nafikiri iliwapa Senegal nafasi kubwa kuibuka na ushindi.
Lakini mechi zenyewe na ilikuwa kali mpaka kulikuwa na magoli ya kujifunga, sijui mambo yatakana vipi
Wanakosa penalti. Kwa kweli ilikuwa wazi kwamba wachezaji walicheza chini ya pressure. Unajua wa Senegali wanatamani sana kushinda AFCON, hawajawahi kushinda AFCON, na ukiongea na washabiki wa Senegal wote wanakuambia kwamba hawajawahi kuwa na kizazi kizuri kama hiki tangu mwaka 2002, wakiongea kuhusu wachezaji kama Diouf. Kwa hiyo ni nafasi kubwa kwao.
Ambapo walipata tu nafasi ya pili.
Yeah.
Sasa tuangalie Algeria walicheza vipi kwa mtazamo wako? Manake waliweza kujitengea nafasi yao, lakini na wao pia walikuwa na makosa mengi.
Walikuwa na makosa mengi, walicheza chini ya pressure, walikuwa na washabiki wengi sana uwanjani. Mimi nilikuwepo uwanjani pia. Lakini jana nafikiri kwamba Mahrez alionyesha tena kwa nini yeye ndo anavaa kitambaa cha unahodha. Aliweza kuongoza wachezaji wenzake uwanjani na kuwapa maelekezo. Na kama Senegal wanashindwa kumkaba Mahrez, basi bila shaka hii kombe ni ya Algeria.
Tuliangalia pia walivyokuwa wakicheza Senegal wakicheza kule mwanzo na Tunisia, walikuwa wana Sadio Mane ndo alikuwa analengwa zaidi na alikuwa anazungukwa kila mara, unakuta wamemark watu watatu.
Yeah.
Sijui sasa uzito wa Mane wanapokuja kupambana na Algeria, unaona utakuwa vipi?
Of course, Sadio Mane ni mchezaji tegemeo, na shida ambayo naiona katika kikosi hiki cha Senegal ni kwamba baadhi ya wachezaji wameshindwa kubeba majukumu makubwa. Tukimtazama mchezaji kama Keita Balde, amekuwa na msimu mzuri sana katika ligi kuu ya Italia akiwa na klabu yake ya Inter Milan, lakini hapa katika michuano ya AFCON hajafanya makubwa. Jana hakupata hata nafasi kucheza dakika moja. Kwa hiyo nafikiri wachezaji wengine wanahitaji kuchukua majukumu makubwa zaidi kama Senegal watabaki na nafasi kuwafunga Algeria.
Kuzungumzia watu ambao wamechukua majukumu makubwa na wamefanya kazi, makocha wa timu hizi mbili, Algeria na Senegal, wote ni makocha watoto wa nyumbani, wamechezea timu ya nyumbani na sasa wanasimamia timu zao za nyumbani.
Ndio.
Sijui unaona umuhimu gani katika matokeo yao katika mechi
Of course ni umuhimu mkubwa kwa tukimwangalia Cisse, ni ameshawahi kucheza katika michuano ya AFCON, kwa hiyo ana uzoefu wa AFCON vile Senegal, timu ya taifa ya Senegal, lakini pia naona wachezaji wengi wa Senegal wanamheshimu, wanajua kwamba amefanya makubwa na wanajua kwamba yeye ni mzalendo.
akiwa amechezea Senegal Cisse.
Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho kinasaidia timu za taifa na hasa timu zetu za Afrika.
Naam, kwa hivyo ni muhimu kuliko kumchukua mtu ambaye anachukua jukumu hili kama ajira tu, kumchukua mtu wa nyumbani mwenye uzalendo.
Kabisa kabisa. Pia ni muhimu kuwa na kocha ambaye ana uzoefu wa AFCON, kwa sababu AFCON ni mashindano tofauti na kombe la dunia. Kama umewahi kucheza kombe la dunia si sawa na kucheza katika mashindano ya AFCON.
Asante. Oli Mjengwa, shukran kwa kuwa nasi katika studio, na sisi tunakushukuru kwa kuwa nasi katika safari yetu hadi nusu fainali.
Asante.
Sasa tulenge siku ya Jumatano kutafuta nani atachukua nafasi ya tatu, alafu kisha Ijumaa ndio pambano zaidi. Kwako Zuhra.
Shukran sana Dayo Yusuf. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia. Na sasa basi, China inashinikiza ujenzi wa mradi wenye utata wa mtambo mkubwa wa nguvu za umeme kwa kutumia maji nchini Myanmar uanze tena. Mwaka 2011 serikali ya Burma ilikubaliana na shinikizo la umma na kuahirisha ujenzi wa mradi huo wenye thamani ya dola bilioni 3.8. Lakini sasa serikali ya Aung San Suu Kyi inasema inafanya kazi kupata suluhisho lake na kuamsha kampeni upya za kusitisha. Zawadi Machibya anasimulia zaidi.
Mwanzo kabisa wa mto Irrawaddy, mkondo wa maji unaoelezwa kuwa chanzo cha uhai wa nchi na pia pendekezo la mradi mkubwa na wenye utata zaidi katika ukanda huu. Hapa ndio karibu kabisa Jalie sasa anaweza kuifikia ardhi yake ndani ya eneo la mradi. Ni vigumu kuona, lakini hata kutembea kwenye ardhi yake. Ni mmoja wa maelfu walioondolewa kutoa nafasi ya bwawa ambalo ujenzi wake haujaanza.
Nalia kila wakati nikizungumzia bwawa la Myitsone Dam. Sasa sina kitu kwa ajili yake. Kabla hapa tulikula tulicholima, hatukuwa na haja ya kununua chochote. Tulipolazimishwa kuondoka, kampuni ya Kichina ilitupa nyumba hii ndogo na eneo hili. Hatuwezi kufanya chochote hapa.
Utakapokamilika, mradi unakadiriwa kutengeneza umeme zaidi unaotengenezwa na nchi kwa sasa, nishati safi inayohitajika zaidi. Lakini wanamazingira wanaonya kuwa utaleta madhara yasiyorekebishika.
Tutapoteza msitu wa asili, msitu wa mwisho uliosalia katika eneo hili, mto mkubwa zaidi wa nchi hii. Hivyo hauathiri tu eneo lake litakalokuwa na mafuriko na kupotea, lakini pia athari kubwa kwenye mkondo wake. Mradi huu wa umeme wa maji bila shaka utaua chanzo cha mto.
Aung San Suu Kyi alikuwa mmoja wa wanaharakati waliopinga ujenzi wa bwawa. Lakini mapema mwaka huu, katika taarifa nadra kutolewa kuhusu mradi, alisema ni muhimu kurejesha makubaliano ya nyuma, la sivyo nchi haitapata wawekezaji wa kudumu na wanaweza kukimbia. Wachambuzi wanasema pia yuko njia panda, ikizingatiwa ushawishi wa China hapa kama mwekezaji mkubwa na mdau wa biashara. Watu wa Kachin wanaamini eneo hili ni haki na urithi wao wa kuzaliwa. Wimbo huu unaelezea umuhimu na uzuri wake wa asili.
Kila tunapoimba tunahisi kulia. Ikiwa mradi wa bwawa utajengwa, hatutaona uwanda huu tena. Tafadhali msijenge hilo bwawa. Hebu muache mto Irrawaddy utiririke milele. Tuna jukumu la kuulinda.
Ukiwa umepangwa kumalizika mwaka huu, Mradi huu mkubwa umebakia kwenye atiati, Wachina wakijitahidi kushawishi ujengwe na jamii hapa ikipambana usijengwe. Zawadi Machibya, BBC.
Ukosefu wa elimu ya kijinsia na sheria kali kwenye utoaji mimba umefanya zaidi ya wanawake 25,000 ambao hawajaolewa kujifungua kila mwaka. Kujamiana kabla ya ndoa ni kinyume cha sheria, lakini mama wa mtoto hukutwa na hatia kuliko baba. Uchunguzi uliofanywa na BBC idhaa ya Kiarabu mwaka 2018-2019 umeonyesha wanawake nchini Morocco hawana uhuru wa kuishi watakavyo ikilinganishwa na wanaume. Lakini mwanamke mjini Casablanca amejitolea kupigania haki za wanawake hao kutumia kituo chake kiitwacho Solidarite Feminine.
Kuna siku niliona mama ambaye hana mzazi mwenziwe amekuja kumwacha mtoto wake. Nilikuwa nimetoka kwenye likizo yangu ya uzazi na mtoto wangu alikuwa na umri kama mtoto huyu. Alimwambia mfanyakazi msaidizi, nipo mitaani, wazazi wangu wamenifukuza. Walimwambia, ondoka na mtoto wako haramu, mtupe, mle, fanya chochote unachotaka, lakini usirudi hapa nyumbani. Sikulala usiku huo, nikaa pia sitoruhusu kitu kama hichi kitokee tena. Tulimwambia hapana, mtoto wako atakaa na wewe, tutatengeneza sehemu kwa ajili yako, utafanya kazi hapa na ujisamehe mwenyewe. Na usimwambie wewe ni mama asiyekuwa na mume, wewe ni mama tu basi.
قالت المساعدة الاجتماعية أنا في الشارع.
Tangu nimekuja hapa nimejifunza mambo mengi sana. Kwanza nimekuwa mtu wa kujiamini na nimejifunza jinsi ya kupambana na majukumu. Jamii haina huruma. Ukiwa na mtoto kutoka bila ndoa utapata matatizo mengi sana. Kila mtu anaweza kosea, hakuna aliye msafi. Hawawezi kukubali kama umekosea na unahitaji kusamehewa.
Mama yeyote akiweza kujitegemea na kuanza kufanya kazi, basi atafanikiwa akiondoka kituoni hapa. Haijalishi kama ni kazini au katika ndoa, na mtu mwingine atachukua nafasi yake.
دائما الأم إلى
Jamii inawezaje kuniadhibu mimi wakati nijaribu kusahihisha kosa waliofanya watu wawili?
عمل أو زواج أو لا.
Nataka awe na kila kitu ambacho mimi sikuweza kupata, na Mungu akipenda atakuwa na maisha mazuri baadaye. Hili ndilo lengo langu kwa miaka ya baadaye. Nataka mtoto wangu awe na maisha mazuri kuliko ya kwangu.
يعني أي واحد كيغلط، أي واحد معرض للخطأ.
Na sasa tutupie macho kurasa wetu wa internet ambapo hapo kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na hatimaye raia huko Paris wakisherehekea sikukuu ya Bastille kwa kuonyeshwa uvumbuzi mpya wa kijeshi. Lakini huyu unamuona anaopaa kwa kutumia wanachoita hoverboard ndiyo hasa alikonga nyoyo za wengi zaidi. Hata rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alikuwa akitizama pamoja na viongozi wengine wa Ulaya walionekana kuvutiwa sana na mtu huyo. Unaona itasaidia sana mtu, unaweza labda ukapaa kutoka hapa mpaka Afrika Mashariki. Lakini utachoka njiani naona. Lakini unaweza ukajaribu. Naam, na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono.